Leo Kaitaba, uwanja wa nyumbani wa Kagera Sugar, ambako atakuwa anawakaribisha mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. 50-50, Haruna Niyonzima kukosekana ama kuwepo, yani ni 50-50 kwa sababu kwa mujibu wa ripoti ya daktari inavyoeleza, lakini pia kwa mujibu wa ripoti ya kocha jinsi ambavyo inaeleza, daktari anatoa ripoti, lakini pia kocha na yeye ndiye ambaye anamtazama mchezaji na kuweza kuona kama kweli mchezaji yuko fiti kuweza kucheza mchezo ama litakuwaje hilo. Lakini uzuri mwingine ni kwamba wapo wachezaji wengine ambao wameongezewa ama wameongezeka kutokea jijini Dar es Salaam ambao watakuwepo kwenye kikosi cha leo cha Yanga dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Karibu nikufahamishe ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kunifikia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up kwa yeyote ambaye ameendelea kuweza kunifuatilia kila siku na kila wakati. Bwana we, Instagram na Twitter unaweza kunifuata au kunifollow kwa lugha ya Kiingereza nitumie, natumia jina moja pia la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva, itakuwa ni mpango mzima. Alafu tunaweza kupiga stori nyingine zaidi hapo kupitia kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Moja kwa moja tutazame taarifa ambazo ninazo kuhusiana na kikosi cha Yanga ambacho leo hii kinaingia uwanjani kuweza kuikabili Kagera Sugar ambao Kagera watakuwa uwanja wao wa nyumbani, azungumzia Kaitaba, kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta alama tatu muhimu, huku Yanga ikiwa pia na uchu wa kuweza kuhakikisha kwamba inachukua alama zote tatu muhimu, kwa sababu vinginevyo Yanga leo wasiposhinda basi wataangukia katika nafasi ya 4, na endapo Namungo Football Club wao watashinda kwenye mchezo wa siku ya leo, kwa sababu pia wanacheza na Simba. Ripoti ya daktari wa Yanga, namzungumzia Sheikh Mngazija ambaye amekuwa akitoa ripoti kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuweza kupata majeraha kwenye mchezo wao dhidi ya Biashara United, na kuweka wazi kwamba hali ya Haruna Niyonzima kuhusiana na majeruhi ambayo aliyapata na kusema kwamba anaendelea vizuri nyota huyo, na alikuwa akipatiwa matibabu ama amepatiwa matibabu, hivyo wanaendelea naye vizuri. Kama mambo yatakwenda vizuri basi anaweza kuwepo, lakini kama mambo yakienda ndivyo sivyo atakosekana kwenye mchezo siku ya leo, na kusema kwamba mechi ilikuwa na rafu nyingi kwa maana ya mchezo uliopita ambao Yanga walicheza dhidi ya Biashara United, na anasema rafu za makusudi ambazo ziliwaumiza wachezaji wetu na kupelekea wao kuweza kupata majeraha ambayo yamewasababishia kutokuendelea kwenye mchezo siku ya juzi ama kwenye mchezo wetu dhidi ya Biashara United. Haruna Niyonzima ambaye alicheza kwa takribani dakika zisizopungua 10 na kuweza kupata majeruhi kwenye mchezo huo, na ripoti ya daktari ikawa inaeleza hivyo ama hivyo ndivyo ambavyo inaeleza. Sasa iko 50-50 kuhusiana na Haruna Niyonzima kuwepo ama kutokuwepo kwenye mchezo na kuendelea kuwa nje kwa sababu ya ripoti pia ambayo kocha amekuwa akinukuliwa ama kile ambacho pia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga alinukuliwa nacho na kusema kwamba alizungumza siku ya Jumatatu na kuthibitisha kuwa kiungo wake Haruna Niyonzima atakosa mchezo pia dhidi ya Simba. Sasa sijui hizi taarifa kama zinakinzana hivi ama taarifa zikoje, kwa sababu ripoti ya kocha na ripoti ambayo inatolewa na daktari ni ripoti mbili tofauti, na kocha anasema kwamba baada ya kuweza kuumia mchezaji huyo goti kwenye mchezo dhidi ya Biashara United, na alinukuliwa na kusema kwamba nimempoteza Haruna, mmoja wa wachezaji wangu bora, kaumia baada ya dakika 10 tu kuingia kwenye mchezo dhidi ya Biashara. Alichezewa foul mbaya kwenye goti lake na hivyo atakosa mchezo dhidi ya Simba. Alinukuliwa kocha Luki ML kuhusiana na taarifa inayomhusu Haruna Niyonzima. Lakini Haruna Niyonzima na yeye aliweza kufanyiwa mazungumzo ama mahojiano na gazeti la michezo la Mwanaspoti alivyoumia na kuweka wazi kwamba ni kweli nimeumia maeneo ya goti, lakini Mungu ni mwema, naendelea vizuri, na sasa hivi tunaendelea na mazoezi kama kawaida, kwa sababu walikuwa wakizungumzia walivyokuwa wanaelekea Bukoba wakati akizungumza na walikuwa wakitokea pale mkoani Mara. Niyonzima ndivyo ambavyo aliweza kuweza kunukuliwa na gazeti hilo la kimichezo la Mwanaspoti, huku akiwa anaweka wazi kwamba hakuwa bado na ufahamu kuhusiana na majeruhi ambayo aliweza kuweza kuyapata na kusema kwamba niliumia maeneo ya goti, lakini nisingeweza kuweza kuzungumzia kwa jinsi ambavyo nimepata majeruhi kiasi gani mpaka ambapo nitafanyiwa vipimo, ndiyo naweza nikajua kwamba nina maumivu kiasi gani. Ndivyo ambavyo aliweza kuweza kunukuliwa Haruna Niyonzima kuhusiana na hali yake. Kwa hiyo ni 50-50, huenda akawepo ama asiwepo kwenye mchezo siku ya leo. Lakini wakati Yanga watakuwa wakimkosa Haruna Niyonzima ambaye alipata majeraha kwenye mchezo uliopita, kama itakuwa hivyo pia wataendelea kuweza kumkosa Mapinduzi Balama ama Balama Mapinduzi ambaye na yeye anatajwa kukosekana uwanjani hadi msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika kutokana na jeraha lake la kifundo cha mguu linalomsumbua, ndio ambalo limeweza kuweza kumfanya yeye kuendelea kuweza kukaa nje. Balama ambaye alipata majeruhi hayo wakati alipata majeruhi hayo ambako alivunjika hivi karibuni akiwa mazoezini walipokuwa wanajiandaa mchezo wa ligi kuu ya bara dhidi ya Ndanda, na pia alipata majeruhi nafikiri kwenye kuna mchezo ambao Yanga walicheza na Balama ndiko ambako aliumia. Sheikh Mngazija anasema kwamba jeraha alilonalo Balama linahitaji muda zaidi ili awe sawa, ambako anatakiwa kukaa kwa takriban siku 14 ndipo mifupa ianze kuunga ama ndipo mfupa uanze kuunga. Sheikh Mngazija, daktari wa timu ambaye alinukuliwa na kusema kwamba kwa kawaida mfupa wa binadamu ukivunjika unaanza kuunga ndani ya siku 14 na kuanzia wiki 6 hadi 8 ndio unakamilika kwa kutegemea na majeraha aliyoyapata mhusika. Kuunga kwa haraka kunategemea pia chakula kizuri atakachokula, mapumziko ya kutosha pamoja na dawa atakazokuwa amepewa. Balama anaendelea na matibabu. Kuna vifaa ambavyo vinatumiwa kwa ajili ya kuunga mguu. Kwa sasa yuko kambini kwa kuwa wenzake wote kambini wapo. Anasema kwamba wenzake wote wapo kambini na tukimruhusu kurudi nyumbani atakosa wa kumhudumia, hivyo bora abaki hapa. Aliweza kuweza kunukuliwa Sheikh Mngazija, daktari wa kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Balama Mapinduzi pia ataendelea kuweza kukosekana kwenye mchezo siku ya leo kwa sababu ya majeraha ambayo anayauguza, na kama ambavyo nimekujuza ripoti ya daktari inavyoeleza kwamba atakaa nje kwa siku hizo, ama ndipo ambapo kuna uhakika zaidi ya kwamba anaweza kuweza kuwa amepata nafuu, na baada ya hapo basi tusubirie kuweza kumuona msimu ujao wa ligi. Papy Kabamba Tshishimbi pia kwa mujibu wa Hasani Bumbuli ataendelea pia kuweza kukosekana kwenye mchezo siku ya leo. Lakini extra ya leo ni kwamba BM3 ama Bernard Morrison ndo miongoni mwa wale nyota ambao wameweza kuongezwa kwenye kikosi cha Yanga kutokea jijini Dar es Salaam, na nimemsikia Bumbuli ama nilimsikia Bumbuli akinukuliwa na kusema kwamba kocha aliagiza hivyo ama kocha alihitaji kuweza kuongezewa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi, na hiyo ni kutokana kuhofia kwa baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuweza kupata majeruhi kwenye mchezo uliopita dhidi yao na Biashara United. Hivyo kocha akahitaji kuweza kuongezewa wachezaji wengine ambao walikuwa wamesalia jijini Dar es Salaam. Miongoni mwao ni pamoja na Bernard Morrison ambaye siku ya juzi aliweza kuweza kujiunga na timu na alifanya mazoezi ama Morrison amefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa CCM Kaitaba kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo siku ya leo. Kwa hiyo Morrison ni miongoni mwa wale nyota ambao wameongezeka ama ameongezwa kwenye kikosi kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu endapo kama kutakuwa na uhitaji wa kuweza kumtumia kulingana na wachezaji ambao waliopo kwenye kikosi, kwa sababu ya kuhofia pia kama ambavyo nimekuambia wale ambao waliweza kupata majeraha. 9 kamili, sio 10. Leo kwa mujibu wa barua ambayo walitoa TPLB na izungumzia bodi ya ligi hapa, ambayo kwa navyoitazama hapa inaonyesha kwamba mchezo huo utapigwa majira ya saa 9 alasiri za leo, kwa maana siku ya leo Jumatano. Lakini kumbuka kutakuwa na mchezo mwingine ambako pia Simba yeye atakuwa ugenini kuweza kucheza dhidi ya Namungo Football Club. Yanga anahitaji alama tatu zote muhimu kwenye mchezo wa leo ili kuendelea kuweza kujiweka vyema kwenye nafasi za pili na ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kwa sababu hivi sasa kwenye msimamo Yanga anaonekana yupo katika nafasi ya tatu akiwa nyuma alama moja dhidi ya Azam wenye alama 62, Yanga akiwa na alama 61. Halafu anamfuatia ni Namungo ambaye leo anacheza. Kama Namungo leo atafanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, manake ni kwamba atamshusha Yanga tena mpaka nafasi ya 4. Sasa kipi ni kipi? Tusubirie dakika 90 zitakavyokuwa na mambo ambavyo yatakwenda pale katika uwanja wa Kaitaba. Mambo yakienda vizuri, basi matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huu yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.